Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia maneno mazuri, maneno mazito, ambayo maneno haya yanaonyesha kwamba mtu huyu ndiyo mwenye akili, akiwa na sifa hii ameibeba. Yeye anasema maneno haya, rasul aqlu ba'da din atawaddudi ila nnas wa istinaa alkhairi ila kulli birrin wa fajir. Chimbuko la akili na asili ya akili au akili iliyokuwa kubwa na ya sawasawa, mtu atakuwa ni tawaddudi ila nnas, atakuwa ana mapenzi na watu, ni mtu ambaye anapenda watu. Utakuta ni mtu ambaye anaipenda jamii yake iliyomzunguka, ni mtu ambaye anapenda ndugu zake wa karibu, ni mtu ambaye anapenda jamii za aina tofauti tofauti, wakiwa hata katika dini tofauti tofauti. Maadama ni watu, yeye anawapenda watu na anajipendezesha kwa watu. Ukimwona mtu wa namna hii, hiyo ni alama ziada kwamba huyu mtu ni mtu mwenye akili nyingi sana, kwa sababu huwezi kupata mafanikio, huwezi kuendelea, wala huwezi kuishi bila ya watu, kwa sababu watu ndio wanaosaidiana katika kuitengeneza jamii. Ukitaka kuzikwa lazima uzikwe na watu. Ukitaka kufanya sherehe lazima watu waje katika sherehe yako. Ukitaka kufanya chochote kile lazima watu wawepo. Huwezi ukafanya jambo peke yako. Sasa ni ajabu, ni kukosa akili mtu atakapokuwa hana mapenzi na watu.